Ndugu zangu wanahabari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema. Lakini la pili niwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, hasa ukizingatia kuwa hiki ni kipindi ambacho dunia nzima inakabiliwa na janga la ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Nikiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Rombo, naomba kupitia kwenu kuwasihi Watanzania wenzangu kufuata maelekezo ya mamlaka husika na hasa wataalamu wa umma wa namna ilivyo bora kujikinga na ugonjwa huu ambao mpaka sasa hauna tiba wala kinga, ambapo umeshasababisha vifo vya maelfu ya watu duniani na vifo kadhaa katika nchi yetu. Wataalamu wetu wanatupa maelekezo mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza tukaepukana na hivi virusi. Ni vyema tukayafuata. Na katika hili tuhimizane, kwa sababu licha ya sisi wenyewe kujiambukiza, lakini tunaweza tukawa sababu ya kuambukiza wengine. Ndugu wanahabari, nimewaita pia wakati kwa niaba ya wananchi wa Rombo nikiwa na msiba. Ni msiba unaotokana na kifo cha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, ndugu Evod Herman Mmanda. Taarifa ya kifo hiki ni ya kusikitisha sana. Ni kifo kilichotokea ghafla, na kwa sababu hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole nikiwa mwakilishi wa jimbo la Rombo. Kwa hivyo natoa pole kwa familia ya marehemu na ndugu zake wote. Natoa pole kwa wananchi wote wa kata ya Mengwe kule Rombo na kijiji cha Mandajuu nyumbani kwa marehemu. Natoa pia pole kwa mkuu wa mkoa Mtwara pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Mimi binafsi nilimfahamu sana marehemu Evod. Alikuwa kijana mchapakazi, mvumilivu, aliyependa mabadiliko chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake. Katika uhai wake mwaka 1994 nilibahatika kufanya naye kazi, na wakili msomi wakati huo Evod Mmanda alikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Alifanya kazi kwenye idara ya Katiba, Sheria na Haki za Binadamu wakishirikiana na marehemu Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi chini ya mkuu wao wa idara wakati huo Dr. Masumbuko Roman Mahunga Lamwai, ambapo wakili msomi Dr. Ringo Tenga alikuwa ni mkuu wa idara ya mambo ya nje na mimi nikiwa afisa tawala wa chama hicho, sote tukiwa katika secretariat chini ya katibu mkuu wakati huo wakili msomi Mabere Nyaucho Marando. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuwa kifo ni mapenzi ya Mungu, basi ninamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu ailaze roho ya marehemu Evod mahali pema peponi, na vile vile namuomba sana Mwenyezi Mungu awape subira ndugu zake.